Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media? It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile updates ama zile taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, na moja kati ya taarifa ambayo ina trend ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, yani ile top sign ndani ya Msimbazi. Na hapa nakwenda kukutajia top sign, yani wale wachezaji top ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club, baadhi wakiwa wametambulishwa, lakini wengine ambao ni top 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 bado hawajatambulishwa. Pengine wanaweza wakatambulishwa tarehe 8, siku ya Simba Day ama vipi. Lakini kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa kila muda, kila saa, kila time. Yes. E bwana, usajili umefanyika, yes, ndani ya kikosi hiki cha Simba Sports Club. Wametambulisha wachezaji ambao kila mtu kawaona wameshatambulishwa tayari, lakini kuna wachezaji ambao bado hawajatambulishwa, lakini ni usajili mkubwa sana. Na huu usajili haujatambulishwa kwa sababu unataka kutambulishwa kama surprise. Kama wote tunavyokumbuka kwamba klabu ya Simba Sports Club imekuwa na utamaduni huo wa kuficha baadhi ya wachezaji na mwisho wa siku kuwatambulisha siku ya Simba Day ama kuwatambulisha kama surprise, kwa sababu hii inatokana na ule ushindani ama ule utani ambao umekuwepo kati ya Simba Sports Club pamoja na watani wao wa jadi Yanga. Kwa hiyo kutokana na ule utani ambao umekuwepo, basi Simba ama Young Africans huwa wanafanya usajili, lakini ule usajili babu kubwa huwa unafichwa, then unakuja kutambulishwa siku ya Simba Day ama kwa upande wa Yanga ile siku ya kilele cha mwananchi. Lakini kwa Simba, mimi hapa nakwenda kukutajia top sign ambayo pengine wewe huijui ama unajua lakini bado huna uhakika. Lakini ni kwamba hawa wachezaji ambao unakwenda kutajia wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wamesajiliwa dirisha hili la usajili na watakuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na wataitumikia Simba Sports Club katika msimu ujao wa 2026 2027. Sijui nianze na mchezaji gani, nianze na mchezaji mkubwa, nianze na mchezaji wa kawaida au nianze na mchezaji gani? Kwa maana kila mchezaji hapa naona anastahili kutambulishwa. Nafikiri hapo kwenye picha zinavyozunguka unaona baadhi ya watu ambao nimewaweka hapo. Hiyo ndo top sign ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. I say, sijui siku ya Simba Day itakuwaje, kwa maana itakuwa shock, itakuwa shock. Yani kuna watu siku ya Simba Day watazimia huko majumbani kwao, watakuwa wakiangalia kwenye TV, ama kuna watu watazimia pale pale uwanjani siku ya kutambulishwa kwa wachezaji wa Simba. Yes, kwa maana hii siri ni noma sana, noma sana. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, watu wengi sana wakikijaji kikosi cha Simba ambacho kimeshatambulishwa ama ambacho kinashiriki yale mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini watu wengi sana wakiwahukumu ama kuwashuk wale wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili la usajili ambao tayari wameshatambulishwa na tayari wanakitumikia kikosi cha Simba ama wanaitumikia Simba Sports Club. Watu wengi wamekuwa na maneno kwamba viwango vyao ni vya kawaida, kwamba viwango vyao ni vya chini sana, pengine kwamba hata wachezaji ambao walikuwepo pale Simba uwezo wao ni mkubwa kushinda hawa wachezaji ambao wamesajiliwa. Lakini nikuambie tu ama nikutoe hofu kwamba Simba Sports Club ni klabu ambayo inatarajia kushiriki mashindano makubwa kama CAF Champions League. Lakini pia hapa hapa kwetu ligi ya Tanzania ya NBC Premier League ni ligi ambayo hivi sasa imekuwa, kwa hiyo ni ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa timu kama Simba Sports Club ni timu ambayo imekuwa na uzoefu mkubwa sana wa mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje. Kwa hiyo ni klabu ambayo haiwezi kufanya usajili wa kitoto, ni klabu ambayo haiwezi kufanya usajili kama watu wanapofikiria kwamba utamsajili mchezaji wa kiwango cha kawaida wakati unatakiwa ushiriki mashindano makubwa.
Na niwakumbushe tu kwamba CAF Champions League sasa hivi msimu huu tunaokwenda kuanza ni msimu ambao kila timu inaweza kuchukua ubingwa ule, kwa sababu yule gwiji wa mashindano ama yule mwamba ambaye huwa ndiye anatoa makombe muda wote, Al Ahly hayupo tena kwenye mashindano ama hayupo msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kila timu ina nafasi, kila klabu ina nafasi ya kubeba ubingwa huo. Kwa hiyo hiyo ni big opportunity, hiyo ni opportunity kubwa sana kwa vilabu vyote. Kwa hiyo kama ni opportunity ambayo Simba walishajua mapema, kwa hiyo lazima wafanye usajili ili kuleta ushindani katika hivi vilabu vingine ambavyo vitashiriki hii ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kutoe hofu kwamba Simba wamesajili, na ukitaka kuona usajili ama kuamini usajili ambao umefanyika ndani ya Simba, basi subiri ile siku ya Simba Day. Lakini ukitaka kuihukumu Simba kwa hichi kikosi ambacho tayari kimetambulishwa, utakuwa unaikosea heshima Simba Sports Club. Yes, mimi ni Goja Media, lakini nikudokeze tu kwamba Mayele yupo Simba, Fiston Kalala Mayele mwamba kabisa yupo Simba Sports Club, lakini pia Feisal Salum Abdallah Fei Toto yupo Simba Sports Club, lakini pia Girumugisha, huyu ni mchezaji ambaye amehusishwa sana na wananchi watani wa jadi, sio tu bie peke yake, hawa wachezaji ambao wote nimekutajia. Fiston Kalala Mayele pia naye alihusishwa kwamba anarudi Yanga. Feisal Salum Abdallah Fei Toto alihusishwa kwamba naye anarudi Yanga, lakini dakika za mwisho yeye mwenyewe akakiri ama akakataa kata kata kwamba hawezi kurudi Young Africans. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ama top sign ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na sio hao tu, kuna goalkeeper Nyanda Raboli, huyu anadaka hadi ndege, yani ndege akiruka tu yeye anamdaka, akiruka ndege anamdaka. Kwa hiyo ni usajili ambao utatambulishwa siku ya Simba Day. Kikubwa wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuitegea masikio channel yako pendwa ya Goja Media, lakini pia kuendelea kufuatilia kila update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuletea zile taarifa ambazo zina pick up ama zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mwanamichezo lakini pia mwana Simba, usiache kufuatilia hii channel, kwa maana hapa ndio sehemu pekee utapata taarifa za ukweli na uhakika kuhusu klabu yako, nini kimejiri ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Keep watching. Mimi ni Goja Media. Bye bye.